Jeshi la Korea Kusini lilisema jana Jumatatu lilifuatilia puto la Korea Kaskazini kwenye eneo lake, lakini likabaini kuwa halina tishio lolote la kiusalama. Puto hilo liliingia kwa muda mfupi katika anga ya Korea Kusini siku ya Jumapili. Wizara ya Ulinzi ilisema katika taarifa yake na kuongeza kuwa katika jibu hilo imechukua hatua ambazo hazikutajwa. Chombo hicho kiliondoka kwenye anga ya Korea Kusini saa chache baadaye na maafisa wanaamini kuwa ilikuwa puto ya hali ya hewa ambayo haikukusudiwa kwa shughuli za kijasusi, shirika la habari la Yonhap limeripoti likimnukuu afisa ambaye hakutajwa jina. Ripoti hiyo inakuja baada ya Marekani kuliangusha puto linaloshukiwa kuwa la kijasusi kutoka China, na hivyo kuzorotesha zaidi uhusiano na Beijing, ambayo ilisema kuwa ndege hiyo ilikuwa ya kiraia ambayo iliingia kwa bahati mbaya katika anga ya Marekani. Mvutano umeongezeka kati ya Korea Kusini na Korea Kaskazini. Na hiyo ni baada ya Korea Kaskazini kufanya majaribio ya makombora mwaka jana, na Korea Kusini ikiungana na washirika wa Marekani katika mazoezi makubwa ya kijeshi.